We have dinner tonight? Just the two of us, if it's all right.
Okay, sure. That's fine. Do you know any?
Hakika mambo bado ni mazuri kabisa na mambo yanazidi kusonga mbele katika hatua hii ya 27 inaitwa The Poor Heiress, ikiwa na maana ya urithi
Sure that whoever
You know Diana.
wa maskini.
Do everything to make sure you got rid of her.
0655284576 live bila chenga tunawasiliana.
We must plan very...
Hebu tuangalie sasa kinachofuata ni kitu gani katika hatua hii ya 27.
Everything.
Yote haya tumeshashuhudia katika hatua zilizopita, na wakaribisheni tena kwa moyo mkunjufu tuone mapya yanayojiri ndani mwa hatua inayofuata.
Daughter has nothing to do. My daughter.
Charles Wong's daughter!
Tumeona kilichomkuta Diana na pakawepo na malumbano makubwa sana kati ya Charles na mke wake Catalina.
Any respect left for
Just do whatever you want!
Hakuna maelewano tena, yote ni kwa sababu ya kile kilichomkuta Diana.
not just hard for because of your weaknesses.
Actually, I wish I was the one who killed Diana. You will come, Charles.
Anatoa ahadi,
I promise.
anasema naahidi endapo kama atakaporudi Diana katika nyumba lazima nimuue.
You find out.
Rots in jail.
But what if
Nitakapogundua yote aliyehusika na hili kwa Diana, nitampeleka jela.
Father, they will all pay.
Nitatoa pesa yote ile mradi nikamilishe ile swala.
Going now, Father?
Baba, unaenda wapi sasa?
To clear my mind.
Mwanangu, kuna mahala naenda nikapumzisha akili yangu.
Father, sad anymore.
Baba, usihuzunike sana juu ya hili.
The pain that of my mother.
Najua una maumivu makubwa sana kwa sababu ya mama yangu. Huyu kawaona wale wawili.
If only we had a complete
Laiti tu familia yetu ingempata Diana, Elizabeth, ingekuwa ni familia yenye furaha sana.
tour, we would be here.
But what about your wife, Katarina?
Na vipi kuhusu mkeo Katarina baba?
After all,
Katarina knew.
Katarina alijua tangu mwanzo kwamba nampenda sana mke wangu Diana pamoja na wewe.
I never lost my love for
how I wish Mother was still alive.
Yaani kama mama angekuwa mzima, ningepata upendo kutoka kwake
Genuine. My family.
na familia yangu ingeendelea kuwa na furaha kubwa sana. Angepata upendo wa kweli kutoka kwa mamake. Laiti mama angekuwepo mzima. Basi baba anaondoka. Anataka kwenda kupumzisha akili mahala. Hey, na sisi tuondoke haraka.
Let's go. We have to go.
Twende haraka. Charles anaondoka.
Hi, Redentor.
Leo naye anaondoka.
You've really earned the trust of the Sea family.
Unaendelea kuitazama hii, kumbuka ni hatua ya 27.
regard.
You guys go.
Inaitwa The Poor Heiress.
That's the ultimate secret, Josephine.
Josephina, kuna siri ambayo imejificha huijui.
Redentor. Close friends, aren't we?
Of course we are, but the thing is, Madam Helena's going to get mad at tell you.
Unajua
Why would
ni ngumu sana hata Madam Helena wewe kukwambia.
right?
Hebu niambie nini kinachoendelea? Maana muda mwingi umekuwa naye sana Madam Helena.
Madam Helena, the house, Madam Anastasia's daughter.
Madam Helena aliniambia kwamba Anastasia ana binti yake.
Anastasia has a daughter and the
Wewe usiniambie.
Where is your husband?
Mmeo yuko wapi?
Charles isn't home yet.
Bado hajarudi nyumbani baba mkwe.
He didn't go to the office today. His work is piling up. You know, when it comes to Diana, that Charles is always affected.
You've had too much to drink, Charles?
Charles, umekunywa sana pombe. Inatosha tena sasa, usiendelee.
Why did I have to see Diana again?
Well, would it help if we catch the person who killed her?
Ingesaidia sana kama tungempata mtu aliyehusika na yote.
But what if Katarina is the perpetrator?
Unajua nimejaribu kuzungumza na Catalina.
Just stop it. You can't fool me. You might think you've succeeded. We did everything we could, am I right? Just to push Charles away from Diana.
Tumefanya mambo mengi sana kwa ajili yako wewe. Lakini sasa nashangaa.
They have for each other is strong, Katarina.
Catalina, unatakiwa kuwa imara.
That you're with me on.
Ujikaze.
Look, I'm not saying that I want Charles for...
Naomba utazame vizuri, Catalina.
The thing is,
Charles ni mwanangu, namfahamu sana.
stop what they feel for each other.
I don't care.
Sidhani tena kama wale wawili wanaweza kuwa pamoja. Sitojali mimi.
Pay for what they did to Diana.
Nitalipa pesa juu ya kile ambacho kimemkuta Diana.
Your father
Kwa yote yule ambaye amehusika ataenda jela.
who swore that he was just home when the tragedy...
Nimejaribu kuulizia swala hili na hata nyumbani kwako.
The same...
But on for good.
Lakini dhahiri kuna mashaka kwa mkeo Catalina.
I'm worried about my business going...
Mimi na wasiwasi sana biashara yangu Haitakwenda vizuri sasa jinsi ambavyo mimi ninavyotaka. Ikiwa jambo limetokea katika familia yangu, basi baba mimi nitaongea naye.
You could talk to him, Father.
Get it from me. That's a guarantee.
On the other hand, William claims that when it happened, he was at the office.
And Katerina?
Hebu niambie kuhusu habari ya William ofisini na Katerina.
Convinced nothing to do with Diana's death, Father.
Baba, ni kwamba amenichukia kwa kusema kwamba mimi naweza nikuwa nimehusika na kifo cha Diana.
The four of them, it was
Ikabidi sasa Katerina amwambie baba mkwe, mimi sifahamu chochote kile yani.
Nothing about it.
Ila tu ameshtumu katika hilo.
people I talked to down south.
Watu wengi nimezungumza nao
Katerina's car that day.
kwamba siku hiyo Katerina aliondoka na gari siku ya tukio lililokuwa limetokea.
Cinderella, a pumpkin is a way of making girls.
Yaani siku ya tukio lilikuwa limetokea, Katerina aliondoka na gari pale nyumbani.
Don't you have this?
Yule ni mpelelezi anajaribu kuongea na Charles. Sasa hawa wamemaliza kazi.
Don't even...
Nadhani ni muda wa kuondoka kwenda nyumbani.
Think he'll show himself tonight, Grace.
Grace, usiku unazidi kuwa mwingi.
He's supposed to be here by now.
Mimi nashangaa, haiwezekani mpaka sasa hajafika hapa. Nato yuko hapa, kuna kitu anakifanya. Kadondosha vichele makusudi. Anaviokota, kumbe kuna jambo analifanya. Sahihi kabisa.
See if you'll still be charming now.
Sasa acha tuone atafanyaje.
No more date for you.
Mjinga mkubwa sana huyo.
He might just be tripping on you, Grace.
Kumbuka Nato amekuwa na ugomvi na Andrew.
It's because that
Na yote ilikuwa ni kwa sababu ya bibie Grace.
girls that he wants. Of all the girls, why you?
Excuse me, beauty.
Samahani bibi.
To court me or anything.
That's exactly what I mean.
Sasa mbona hivyo sasa wakati tunaongea tu kawaida?
You own everything.
Alafu unaondoka.
Makes them happy. You should know that by now, Grace.
Grace anaona huyo anaanza kuongea utumbo utumbo.
Brother.
Oya bro, vipi?
Well, because...
Unafanya nini hapa?
Thanks a lot.
Ah, baadaye bwana. Andrew sasa anaingia kwenye gari ili aondoke. Kumbe ilikuwa gari ya Andrew.
I'll go ahead now.
Bwana, mimi naenda.
If ever something comes...
Kama kwa chochote kitatokea, basi msisite kunijulisha.
Okay?
Like that. Will you stop it?
Hey, it's you. It's you who
Ina maana hujakaa kimya tu kuacha kuzungumza upuzi wako.
Whatever comes his way, if he really likes you, then he would have been here now. Believe me when I say that.
Mimi naomba tu niamini katika hili.
Father, I see that you're still awake.
Baba, tafadhali nimekuletea chai.
Please have some tea.
Binti kamletea chai baba babu Mr. George Wang.
You're now really my favorite.
Unajua kweli wewe ni mjukuu wangu mpendwa.
Symbolizes when you give some
Ni rahisi sana kukwambia kwamba napenda kutumia chai ya Kichina.
Sure.
tea given to show an true
Hakika babu. Unajua chai ya Kichina nayokunywa inanisababisha mimi kuzeeka vizuri.
Is that how?
Oh, kweli babu.
All I wanted was for you to sleep soundly.
Hey, Epang.
Hapa.
Epang, we're here.
Uko hapa?
Going to fetch the helper you were talking about. Where is she?
Sasa nataka tuzungumzie kuhusu binti yako. Yuko wapi?
What?
Nini?
She's not here?
Ina maana hayupo hapa?
Do I need one now, Epang?
Lakini tutuambia kwamba binti yako atarudi hapa na pesa, utatulipa pesa zetu.
What if something happened to him?
Mama kule aishakopa hela za watu.
He could be.
Na akasema binti yake akitoka kazini wale waje wachukue pesa zao.
Stop it.
Sasa wamekuja pale, pesa binti kwanza hayupo.
Take a joke.
Na pesa ndio inahitajika.
What?
Inakuwaje unadhani?
If he really wants you, he'd be here on the dot, you know? He won't be late. My goodness, what time is it?
Unajua muda unazidi kwenda.
Date, sir.
I'm going out. It's been a long day.
Now that's exactly what I'm talking about, boss. Good times with girls will release your stress.
Jamaa igusiwa masuala ya mademu.
Okay.
Da, wanachanganyikiwa kabisa.
Friend, sir.
She's not my girl.
Ah, kuna rafiki zangu wa kike.
Why?
Nadhani kuna mara watakuwa mnisubiria.
Is there a problem?
Ondoa shaka babu, jua hilo.
Start a new business today, Stephanie.
Sasa leo tutaanza biashara mpya mwanangu.
Ming.
Unajua mjukuu wangu, wewe ndio unatakiwa kuongoza biashara zangu katika familia ya Wong.
Beginning a new business day would make us. Fortunately, we didn't.
But what happened?
Inatakiwa iwe kama familia ya Feng.
He prioritized.
Feng alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana katika masuala ya biashara.
That's where it's headed anyway. You have to forgive me. Sometimes I can't stop my mouth.
Break time's over. Get back.
Nye, haya mazungumzo yametosha. Rudini kazini huko. Sawa boss. Yeye kajificha, anataka angalie kinachotokea ni kitu gani. He?
Gari inatoa alamu ya hatari. Kuna tatizo. Tairi pancha. Tairi za huku pancha. Za upande wa kule pancha.
But she's not.
Maka chapiga mma. Nimwambieni kwamba hajarudi mpaka sasa.
Remember, your money, that's six
Kumbuka ile pesa yetu shilingi 6,000 unatakiwa uirudishe.
Mind.
Na kama hautarudisha usiku huu mpaka kufika kesho inazaa.
Listen, you told someone who knows how.
Nisikilizeni bana. Nimeshaambieni kwamba walipeni hiyo pesa hajarudi mpaka sasa. Mniache kwanza. Maka shapiga mma. Pombe hiyo.
Well, what kind of business is it?
Vizuri sana baba.
We're supposed to.
Ni biashara gani ambayo nataka mimi nifanye? Tulitakiwa kufungua kituo kimoja hivi.
Be very good to open a
Na kituo hicho ambacho tunatakiwa kukifungua ni kituo ambacho wewe unatakiwa ukisimamie.
Like what I told you, it did not push through. So the money's asleep.
Unajua pesa nyingi sana zimelala pale.
Here.
Hebu njoni hapa muone.
Look at it.
Tazameni hapa.
My tires are flat.
Pancha imekuwaje tena?
But
Ona. Lakini bosi,
it's parked here and nothing like this has ever happened.
siku zote tunapaki hapa, leo imekuwaje? Na mimi nashangaa.
Purpose.
Why don't you use the delay of opening the resort in your favor?
Kwa nini babu ucheleweshaji wa kufungua kile kituo unaendelea?
Open house or ribbon?
Mimi niko tayari sasa.
More people would notice it.
Nataka wengi wanione napokuwa nafungua kile kituo na mimi nikisimamie.
Exactly.
Ndo nianze ukiongoza.
Shop if you want.
Exactly babu.
Time for that. I'm late for my date.
Basi mimi nachelewa kule nakokwenda.
Shop.
Oya, funguo za gari hizi hapo.
When I'm
Shughulika gari yangu.
Take this.
Get it fixed, okay?
Oh.
Mimi nenda nachukua taxi. Sawa boss.
Take care, boss.
Remember to call me.
Boss, kwa makini. Na ukumbuke kunipigia simu kama kuna kitu kitatokea tofauti. Tairi zote pancha.
4 times.
All right.
Bye bye.
Alinapanda kwenye taxi, gari ya kukodi.
He's already here.
Kuna watu kule ambao walikuwa wakitakiwa yeye awai.
Nato.
Oh, Nato.
I had a feeling that you girls were here and I
Du. Nato amechelewa, amekuja kwa ajili ya bibie anaitwa Grace.
I know. Now, come on, let's go.
Come on.
Ah, Nato, tusipoteze muda, twende. Hebu nipisheni kwanza niende.
Come outside now.
I can't believe how
Stop eating.
Wewe chakula, toka hapa.
Do you think this kid will do? This kid knows how.
Mnajua cha kufanya kwa huyu mtoto?
She's hard work.
Sasa kama mtaona pesa yenu vipi?
Give me away.
Mnaweza mkamchukua mtoto.
I want to be a maid.
Sasa kufanya chochote kile mimi.
Ask me to Just let me stay here.
Na sitaki kupeleka kokote. Mimi nataka kuendelea kukaa hapa.
Give me away.
Other than a housemaid. I'm telling you, child worker.
Huyu ni mtoto ambaye mama anaamua kumtoa hapa.
Kid, do you see how tiny her fingers are? They're perfect.
Ili akafanye kazi kule viwandani, ili mradi pesa yao ilipwe.
Factories.
Angalia watu walivyokuwa na roho ngumu.
I really believe, Elizabeth.
Ninaamini Elizabeth kuwa wewe
Part of the Wong family. You seem to well.
ndio mmoja kati ya watu muhimu sana katika familia hii, na wewe ndiye utakayeongoza
You will Father, and soon you will be the one to take care of our business.
na kuwa mrithi. Najua hivi karibuni biashara zote utakabidhiwa.
We will earn so much.
Na imani tutapata pesa nyingi sana kutoka kwako.
Of Wong Enterprises.
Biashara za Wong zote zitakuwa ziko chini yako. Mimi sifahamu kitakachotokea ni kitu gani katika hatua inayokuja. Nadhani itakuwa ni hatua ya 28.
Not done with your chores just
Kupitia 0655284576 tunawasiliana vyema kabisa katika hatua ambayo inayofuata.
You were
Elizabeth,
Hemu sasa twende sambamba na mimi kuangalia nini kinachojiri,
leave this house.
That the
ikiwa ni baada ya babu kuwa sasa anaongea na mjukuu wake Elizabeth na kumhakikishia kwamba hivi karibuni atamkabidhi miradi yote ya familia ya Wong.
as a other pendant just
Elizabeth,
Itakuwa iko chini yake na wana imani ya kwamba atapata pesa nyingi sana ikiwa
get something.
That's why Dragon Holdings was able to
biashara zote zinasimamiwa na bibie Elizabeth.
I want to destroy Helena.
The battle.
Haya yote tutayashuhudia, nadhani ya kwamba yatakuwa ni mazuri zaidi. Tuangalie sasa kinachofuata ni kitu gani. Bye bye.